Mtu amepata haki yake. Na hiyo ndio ilifanya nikaingia kwa UDA. Sikuingia kwa UDA kwa sababu nilikuwa nimeshikwa na mkono na mtu yoyote, kwa sababu niliaminia kitu ambayo President Ruto alisema. Alisema kila mtu atapata haki yake. Lakini rĩrĩa twathiĩ kũguĩma tũrĩ ngurubu, twathiĩ twaguĩma tũrĩ ngurubu. Kusema ukweli, tuliona Meru County walishikiana viongozi wote wakaenda State House. Bwana Sebastian, leo nilikuwa karibu nikuulize tu swali. Wakati viongozi waliitwa wakaenda State House, hakuna mtu alikumbuka UDA Tharaka Nithi Kabiribiri alikuwa woman rep. Lakini wakati mnataka tukuje kwa grassroots, sasa ndio mnakumbuka Kabiribiri ndiye alikuwa woman rep wa UDA. Eh? Wakati nilikuwa nang'ang'ana nikitafutia kina mama fare ya kwenda Nairobi na kurudi, hakuna mtu alikuwa anasema ati Kabiribiri. Unajua kuna mzungu alisema, it is better to die fighting than to die on your knees. Wacha nikufe nikipigana, lakini sitakufa nikiwa nimepiga magoti. Na mimi nimenyamaza kwa siku mingi. Tuambianeni ukweli, watu wetu wa UDA. Hii chama sisi ndio tulisupport, haijalishi uliingia saa ngapi. Wanalelea nyama kuganwa mwathie mwathenja mwathie mwaratha mukuthenja ano kinengero mathagiro letwa methani unengero mathagiro nontu nimo kuona nimo ndisavete kulingana na ile kazi ulifanya. Tulienda pale tukaitwa Women Congress, and I thank the chair lady or the chairperson wa UDA, Honorable Cecily Mbarire. Alituambia sisi kina mama kwa UDA tusikuwe under the table, tukue on the table wakati wa decision making. Lakini nini ilifanyika hapa UDA? Wamama wenye walisupport UDA waliwekwa chini. Lazima tuseme ukweli. Sisi hatutaki mkienda State House kugawana nyama mnatuacha, lakini mkikuja mashinani mnakumbuka sisi ndio tulisupport UDA. Lazima tuambiane ukweli. Hata mseme nini, lazima niseme. Nimechoka kwenda kwa functions ati mtu amepangwa pale kuhakikisha Kabiribiri hataongea. Hiyo lazima itakoma. I will die fighting. Sitakufa nikiwa kwa magoti nikipembeleza. Nitapigana nikufe nikipigana. Nyama twetelwe antolea makogana nyama kule State House. Saa hiyo akumbuki Kabiribiri na wamama wa Tharaka Nithi walikuwa kwa UDA. Wakati mnataka grassroots, ati saa hii ndio mnakumbuka, oh, UDA kulikuwa na woman rep anaitwa Kabiribiri. Wacheni kuua political dream ya kina mama wa Tharaka Nithi. Hata ambao wameambiwa wasimame hapa, ambao wanaomba viti, nimeangalia nikaona ni kina mama watatu peke yake, watatu. Chogoria tulikuwa na Karengeti, ako wapi? Mwembe tulikuwa na Nkirote, ako wapi? Kwa nini mnaua dreams za politician kina mama wa Tharaka Nithi jameni? Na hiki ndiyo chama ambacho sisi tulisimama nacho na tukasupport. Mimi nasema imetosha, imetosha. Na tafadhali naomba kwa heshima, wacha niseme Waziri Njoe, kwa sababu najua nimenyamaza siku mingi sana. Kila wakati ukipewa nafasi upeane viongozi waongee, unahakikisha Kabiribiri hataongea. Waziri Njoe, hiyo lazima ikome. Hiyo lazima ikome. Na president wetu ajue, alituambia atahakikisha kila mtu amepata haki yake kwa chama yetu ya UDA. Wathurana nenkelo mathagiro kamenya nankelo mathagiro nonto nimo narutera wira. Si ati sisi tufanye bidii mara mangi makethie na ciao tione tunenkelo mathagiro. Hii haiwezekani tafadhali. Wacha kila mtu apewe haki yake. Wacha kina mama wapewe nafasi ya kunawiri kwa kisiasa.
Wacha tuache kumaliza wale ambao wanajaribu kujiinua. Kwa hayo mengi na machache, asanteni sana, na ninaomba pole kama nimekosea mtu yeyote. Na tafadhali wacha niseme tu ili jambo likiwa la mwisho. Mumenyeni siasa, siasa guti muntu agendanagia na uria ungi atina gintu. Everybody has something to offer. Wacha mtu asisimame aseme "Ninio na ukiriria uyu, ninio na ukiriria uyu." Guti muntu agendanagia na uria ungi when they have nothing to offer. Hakuna mtu anatembea na ule mwingine kama hana kitu ya kupeana. Tafadhali wacha tuheshimiane. Kile mtu ambaye alichanga kidogo kidogo. Mimi najua kwa UDA sikuwa na mapesa mingi, lakini kidogo yenye nilikuwa nayo ndio nilitoa. I gave my everything. Akaunti yangu ikasoma zero. Mpaka saa hii nalipa madeni yenye niliingia nikiwa kwa hii chama ya UDA. Alafu unaona watu wameng'ang'a kuhakikisha wanakumaliza. You can try to finish me, but you cannot take away what God has put inside of me. Thank you.
Pigieni Kabiribiri makofi tafadhali. Na basi nataka nichukue fursa hii. Kazi yangu ilikuwa kuinvite Mama Nkatha, na nataka tupigie Mama Nkatha makofi tatu ya kilo. Moja, mbili. Karibu madam, ongelesha watu wako.
Thank you, thank you, Waziri. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. UDA. Kazi ni kazi. Pesa mfukoni, si ndio? Let me take this opportunity to appreciate our office headquarters for bringing this program to Tharaka Nithi County. I want to thank the governor for being with us. Mimi nikiangalia hapa mbele nasikia kufurahia tu. Manake we were very few. And I know nikiangalia hivi we are going far. And I want to tell you members, UDA tulitafuta usiku na mchana. Tulikuwa tunalala Karen usiku na mchana mpaka tukaipata. And I want to appreciate the people of Tharaka Nithi County kwa kuchagua viongozi wetu na chama yetu ya UDA. I want to appreciate you. If you did not elect William Samoei Ruto, mimi singepata kazi leo, singekuwa kwa ofisi. Hata Kathomi my sister pia hangepata kazi kama hatungechagua William Samoei Ruto. Hebu imagine, can you imagine kama ni Jubilee iko kwa ofisi saa hii ndio imeshikilia serikali. Unafikiria Raila angetupatia kazi? Tungepata kazi kweli? So I want to appreciate watu wa Tharaka Nithi County kusimama na chama ya UDA, ila mimi mwenyewe nilisimamia mpaka nikashikilia mpaka siku ya mwisho. Hata ingawa siko kwa parliament, mimi niko kwa serikali. And I say thank you, manake ni nyinyi mlifanya nipatiwe hiyo kazi. I'm the CAS in the National Treasury and the National Planning. Mimi ni mtu wa pesa tu. Mimi nitakuwa na wasupport na pesa tu. Maanake siwezi kuona kitu ya Tharaka Nithi ikiwa pale inaaniani hapo, naweza kufunga macho. You know, charity begins at home. Mpaka uanzie mahali huko, ukiendelea ukikua. And I want to tell you one thing. Chama si ati uitegemee sana. Hata wewe chama inatakikana ikutegemee. Hello? Unasupport chama na hali na mali. Tuliuza kadi huku zote na pesa za mfuko yetu. Nilikuwa nimefungua ofisi hapa Kathwana Nilikuwa nalipa rent for 4 years mimi mwenyewe. Billboard ilikuwa pale Chuka Town ya UDA. I paid for 1 million mwenyewe. Manake nilipenda chama yangu, nilipenda leader wangu, na Mungu akatusaidia tukapata uongozi. The other thing, William Ruto ako na kazi kubwa. We have a lot of challenges. Si mnaelewa? Economy yetu mnajua vile iko. William Ruto anajaribu hapa na pale wakiwa na Rigathi Gachagua. And I want to tell you, mtu aterutaga mtu ae nguo. Hello? Usitue kiongozi yako nguo. Sasa ukisema William Ruto ameshindwa, tuko na njaa, tuko na mafuta, hiyo yote tunajua. But I want to tell you, William Ruto is laying the ground. Na things will be okay. So we need to support him. Usiwe unasikia wale wengine wakiwa kule wanaanza matusi, wanaanza kusema sijui hataweza, alitudanganya. Na wewe ni wa chama, na wewe ndio hiyo kiongozi ni wako, unaanza kusema kweli, huyo hataweza, huyu ameharibu, huyu hapana. Hello, shikilia chama yako kwa hali na ya mwisho, manake mimi sio siku yangu, nilikuja tu kuona chama vile inaendelea. Members wa UDA, kuwa na msimamo, kuwa na msimamo. Kama mimi sikusimama na William Ruto usiku na mchana na nikaanguka kwa nomination, ningepata kazi kweli? Kama ningekuwa na shida pale kwa Nyaga, singekuwa hata saa hii nalala kwa Nyaga tu. So tafadhali, if you are decided to stay in UDA, shikilia hapo na mafikirio yako na kila kitu na pesa zako na everything, na Mungu atakusaidia at the end of the day. Kwa hivyo tuendelee kuchangia chama yetu, to support our leaders, ndio tuweze kwenda mbele. Kiti ya akina mama in the whole of Mount Kenya, it's very unfortunate, Tharaka Nithi ndio tulikosa kiti moja tu ya woman rep. UDA ndio ilikosa. Na ilikosa, nafikiri tulishindwa kujipanga. I don't know what happened. Ndio ikaenda na another party. Hata ingawa party iko Kenya Kwanza, today we are talking about UDA. Si ndio? Hapa ni UDA. Hakuna story ingine, ni UDA. Ni UDA. Na tukiwa tuko pamoja, tushikiliane tafadhali. Kama kuna issues, Mr. Mutani is here. Mutani is here. Our governor is around. Deputy ako hapa. Hao wote ni wana UDA. Mimi niko, I'm with you. Usiku na mchana tuendeshe chama yetu. Kwa hivyo we really appreciate the office, our members. I still love you. Mimi siongei siasa, niko kwa serikali ya William Ruto na tutaendelea pamoja. May God bless you so much.